Walichoma hata watoto ya mbuzi kwa boma, walichoma kila kitu ya watoto, kila kitu ilikuwa imechomeka. Wameshika ng'ombe, ng'ombe yetu bado iko kwa kirasha saa hii. Na sisi tuko na miaka mingi sana tukiishi huko. Tulijaribu leo kwenda kufungua hiyo ng'ombe, tukaambiwa ile kitu mtafanya muende hiyo kotini iwafungulie hiyo ng'ombe. Kwa hivyo tuliingia asubuhi huko, walitukataza ng'ombe. Alituambia mrudi kwa kotini, mtu muende mfungulie ng'ombe.
Kuwa impacted kwa hii shamba ya ADC na tumeweka court injunction, hawaku kuheshimu, wamechoma hapa jana, akafuruka ng'ombe zetu, hata ng'ombe zetu siko kichaka huko na amefungia zingine. Kwa hivyo hata mimi mwenyewe gari yangu amezuiliwa saa hii hapo nyuma, sijui sababu gani.
Tukaongea na ADC, tukamwambia basi kama ADC naye anasema ati shamba yetu tunataka kukuweka clean ili turudie. Sasa tukauliza basi kama mnataka kuweka shamba yenu kuwe clean, basi mtoe wale ambaye imenyakua. Hii shamba ni ilikuwa ya eka 63, na saa hii ile imebaki ni 13,000. Hii 50 ameenda wapi? Sasa tukasema kwa sababu sisi ni watu ya jirani ya ADC, tukasema hata sisi tunataka kidogo.
Tujenge nyumba ambaye itatuzuia kwa mvua, sio nyumba permanent, nyumba ambaye itatuzuia tu kwa mvua, ambaye hiyo ni karatasi, alafu tuweze kuishi hapa. Na tulikuwa tumeelewana na hao mpaka tukafikisha maneno kotini, ambaye mimi ni mmoja wao ambaye niko na court order na.